Mifuko ya hifadhi ya jamii ina lengo la kuimarisha ustawi wa jamii kwa kuweka mifumo ambayo inawakinga wananchi dhidi ya majanga ya kijamii kama vile uzee, ulemavu au kifo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mifuko hii ya hifadhi ya jamii actually hii jukumu la kimsingi la kuwalinda wananchi limewekwa pia kwa mujibu wa ibara ya 11(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema mamlaka ya nchi itaweka utaratibu unaofaa kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa hali ya mtu kufanya kazi, na kuna maneno mengine nimearuka, na haki ya kupata msaada kutoka kwa jamii wakati wa uzee, maradhi au hali ya ulemavu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mifuko hii ya hifadhi na umuhimu wa kuweka kinga kwa jamii inatambuliwa pia kimataifa. Ukiangalia Universal Declaration of Human Rights ya mwaka 1948, ukiangalia ILO Social Security Convention, nazo pia zimetambua hiyo haja ya kuweka kinga kwa watu wanapokuwa na uzee, ulemavu au kifo. Mheshimiwa Mwenyekiti, historia ya pensheni nchini ni ndefu, lakini niseme tu kwamba kabla ya kupata uhuru tulikuwa na mifuko ya GEPF ambao ulianza mwaka 1942 na LAPF ambao ulianza mwaka 1944, ambayo hii ilijumuisha wafanyakazi wa serikali kuu na serikali za mitaa waliokuwa wanafanya kazi na waliokuwa wanafanya kazi kwa mikataba, yani non-pensionable staff. Na mifuko hii ilikuwa inagharamiwa na bajeti ya serikali. Wafanyakazi walikuwa hawachangii chochote. Lakini mwaka 1964 ulianzishwa mfuko wa akiba kwa watumishi wa umma na wa sekta binafsi, ulikuwa unaitwa National Provident Fund, na mwaka 1997 mfuko huu ulibadilishwa na kuwa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii, yani NSSF. Mheshimiwa Mwenyekiti, historia inaendelea. Mwaka 1978 ulianzishwa mfuko wa pensheni kwa watumishi wa mashirika ya umma, na mwaka 99 serikali ilibadilisha mfumo wa pensheni kwa watumishi wa serikali kuu kwa kuanzisha mfumo wa uchangiaji. Kabla ya mwaka 99 wafanyakazi walikuwa hawachangii, ni serikali peke yake ilikuwa inachangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa PSPF ulianzishwa mwaka huo 99 na mfuko huo ulianza kuwalipa wanachama kuanzia mwaka 2004. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke kwamba wanachama hawa walikuwa hawajalipa mafao, lakini nitakuja kuelezea baadaye. Na mwaka 2014 mafao ya watumishi wanaostaafu yaliwianishwa kwamba wote wakawa wanatumia kanuni moja ambayo ilikuwa inawalipa mafao ya mkupuo ya asilimia 25, wastani wa umri wa kuishi miaka 12.5, na mshahara ambao ulikuwa unatumika ulikuwa ni wastani wa mishahara ya miaka 3 ambao unachukua mishahara bora kati ya miaka 10 kabla ya kustaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabadiliko ya mifuko ya pensheni ya mwaka 99 yalianzisha sasa huo mfumo wa uchangiaji, na huu mfuko wa PSPF ulianza kulipa mafao mwaka 2004, na mafao yalizingatia kipindi chote cha mtumishi hata kile ambacho hakuwa amechangia. Kwa hiyo hii ilitengeneza kama deni kwa sababu unamlipa mtu ambaye hakuchangia, na serikali iliweka commitment ya kufidia kiasi hicho cha fedha ambacho hakikuchangia, na kiasi hicho kilikuwa kinakadiriwa kuwa kiasi cha shilingi trilioni 4.63, na hii tunaita deni lililotokana na watu wa kabla ya mwaka 99 almaarufu kama pre 1999. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni za mafao zilizokuwa zinatumika kabla ya mwaka 2018, kanuni hizo zilitofautiana kati ya mifuko na mifuko, mfuko wa NSSF, PPF na GPF, na watumishi wote walioajiriwa kuanzia Julai 2014. Tukumbuke kwamba nimesema mwaka 2014 ulifanyika uwianishaji wa mafao. Kwa hiyo watumishi wote waliokuwa wameajiriwa baada ya 2014 walitumia kanuni ambayo Inajumuisha mkupuo wa asilimia 25. Na waheshimiwa wabunge, tunaposema mkupuo maana yake ni kile kiasi ambacho mstaafu analipwa mara baada ya kustaafu ambacho kinakuwa ni asilimia 25 baada ya kukokotoa makisio ya mafao yake yote, na kile kiasi cha asilimia 75 kinacholipwa anakuwa analipwa kama pensheni yake ya mwezi ambayo inakuwa kama ndio mshahara ambao mstaafu anaopokea hadi hapo anapofariki. Kwa hiyo pia kanuni hiyo ilikuwa inachukua mishahara bora mitatu ndani ya miaka 10 kabla ya kustaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutumia kanuni hiyo mtumishi ambaye ameanza na mshahara wa 188,000 akawa anaongezewa mishahara mpaka anastaafu akawa na mshahara wa 488,000. Jumla ya michango yake amechangia milioni 14,341,230. Kwa kutumia kanuni hiyo ya mkupuo wa asilimia 25, akistaafu tu atapewa shilingi milioni 11,330,000 na atakuwa analipwa kila mwezi pensheni ya shilingi 226,617 na senti 53 mpaka atakapofariki. Yani atalipwa kiasi hicho katika kipindi chote cha uhai wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachama wa PSPF na LAPF wao walikuwa wanatumia kanuni tofauti. Walikuwa wanalipwa mkupuo wa asilimia 50, wastani wa umri wa kuishi miaka 15.5 tofauti na NSSF ambayo ni 12.5. Lakini pia wao walikuwa wanatumia mshahara wa mwisho kabla ya mtu kustaafu. Walikuwa hawachukui wastani wa mshahara, yaani ule mshahara wa mwisho wa mtumishi anapostaafu ndio ulikuwa unatumika kama kigezo cha kukokotoa mafao yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitumia kanuni hiyo, nimetoa mfano wa yule ambaye tulimwona kule awali ambaye alianza na 188,000 akastaafu akiwa na mshahara wa 488,000, amechangia milioni 14. Utaona kwamba anapata mkupuo wa milioni 35,516. Na hapa waheshimiwa wabunge, nilikuwa naomba muangalie vizuri. Ukiangalia, naweza nikarudi nyuma, huyu amechangia milioni 14,341,000, lakini akistaafu tu, hii ni katika kipindi chake chote cha utumishi, akistaafu tu analipwa milioni 35,516. Na waheshimiwa wabunge, inaposema michango yake inamaanisha fedha asilimia 5 aliyokuwa anakatwa yeye pamoja na asilimia 15 aliyokuwa anachangiwa na mwajiri kwa watumishi wa umma. Lakini kwenye sekta binafsi ina maana asilimia 10 ambayo alikuwa anachangia mtumishi pamoja na asilimia 10 aliyokuwa analipiwa na mwajiri. Kwa hiyo nikisema michango yake haina maana zile alizokuwa anakatwa yeye peke yake, zimejumuisha na michango ya waajiri, kwa sababu kisheria mchango ambao mwajiri anautoa kwa ajili ya mtumishi ni mali ya mtumishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona kwamba huyu analipwa fedha hizo na mwisho wa kila mwezi ataendelea kulipwa 190,000 katika kipindi cha maisha yake yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2018 Bunge lilitunga sheria namba 2 ambayo iliunganisha mifuko minne ya hifadhi ya jamii GPF, LAPF, PPF na PSPF na kuanzisha mfuko mmoja wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani PSSF. Na sheria hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilifanya pia mabadiliko ya sheria ya hifadhi ya jamii NSSF na kufanya kuwa ni mfuko rasmi wa kuhudumia sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi wa shughuli hii, sababu za kuunganisha mifuko. Kwa nini serikali iliamua kuunganisha mifuko? Tumeona katika mfano uliopita kwamba watumishi wote ni watumishi wamefanya kazi pamoja, inategemea tu alikuwa katika mfuko gani. Amechangia milioni 14, kama anatumia kanuni ya NSSF anapata mafao ya mkupuo ya milioni 11. Aliyechangia kwenye PSPF anapata mafao ya mkupuo ya milioni 35.
Jambo hilo lilikuwa linaleta manunguniko miongoni mwa watumishi kwa sababu walikuwa wanaona kwa nini tumechangia kwa uwiano sawa, lakini tunapofika kwenye kulipwa pensheni kunakuwa na tofauti kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo kuu la kuunganisha mifuko ilikuwa ni kuweka uwiano sawa wa mafao kwa watumishi wote, iwe ni serikali kuu, iwe ni sekta binafsi, iwe ni mashirika ya umma, wote walipwe kwa kutumia kanuni moja. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa lengo ni kuendeleza na kuimarisha uhai wa mifuko, yani iwe endelevu zaidi, kwa sababu ukiangalia kanuni iliyokuwa inatumika kulipa haikuwa na uwiano kati ya michango na mafao ambayo mstaafu anapata. Lakini pia tulipunguza gharama za uendeshaji. Unapokuwa na mifuko minne yote na watendaji wakuu, ni dhahiri kwamba gharama za uendeshaji zinakuwa ziko kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie athari zilizokuwa zinatokana na kanuni ya mafao ya mfuko wa PSPF na LAPF. Mafao haya hayakuwa na uwiano wa michango. Nimerudia ile mifano ambayo nimetoa, ila nimeweka kwa pamoja ili kuwawezesha waheshimiwa wabunge kuona. Tumeona mtu aliyechangia shilingi milioni 14 analipwa mkupuo wa shilingi milioni 30, milioni 29, na ukilinganisha na anayelipwa kwa kutumia fomu ya NSSF yeye atapata milioni 11. Hao ni watumishi wote wametoka kwenye taasisi, inategemea na wewe una formula gani. Mwenzako anapewa, mmechangia sawa, mwenzako anapewa milioni 11, mwingine anapewa milioni 29. Lakini pia kanuni hiyo ya PSPF na LAPF ilikuwa inadhoofisha mifuko kwa sababu ilikuwa haina uhalisia kati ya kitu ambacho mtumishi anachangia na kile ambacho anapata. Lakini pia malipo ya mafao kwa mwaka sasa hii ilikuwa inasababisha malipo ya mafao kwa mwaka kuzidi michango ambayo mifuko ilikuwa inakusanya kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine, mafao yalikuwa yanalipwa na mfuko kama nilivyosema, yalikuwa hayana uhalisia na michango iliyokusanywa na kuwekeza ilikuwa ni midogo ikilinganishwa na mafao ya mkupuo yanayotolewa. Fikiria hii milioni 14 sio kwamba ulikuwa nayo, ulianza kudunduliza kidogo, labda katika kipindi cha miaka 40 unakatwa 5% yako na mwajiri anakuchangia, umedunduliza hivyo, umefanya kazi miaka 40 mpaka zikafika milioni 14. Ukistaafu tu unakabidhiwa milioni 29, lakini utaendelea kulipwa mpaka utakapofariki. Hasa katika hali ya kawaida ukiangalia hata uwekezaji ambao unaweza kukupa faida namna hiyo sio rahisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni hiyo ya mafao kwa sababu yalikuwa yanalipwa makubwa kulinganisha na michango ilikuwa inaathiri uendelevu wa mifuko na kulikuwa na tofauti kubwa kati ya watu ambao wanalipwa pensheni kwa wastaafu katika utumishi wa umma na sekta binafsi kutokana na formula tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na hali hiyo, baada ya kubadilisha sheria ya mwaka 2018 zilitungwa kanuni ambazo kimsingi kanuni hizo ziliweka mafao yaliyo sawa kwa watumishi wote, na kimsingi kanuni za mwaka 2018 zilikuwa zinaweka watumishi wote watumie kanuni ambayo ilikuwa inatumika na mifuko ya NSSF pamoja na PPF pamoja na GPF. Kwa hiyo kanuni hizo zilivyoanza kutumika, Mheshimiwa Mwenyekiti, zilipokelewa kwa mawazo tofauti na wanachama wa mifuko, na serikali yetu sikivu ikasema kwamba turudi mezani tukafanye majadiliano, na kwamba wakati majadiliano yanaendelea katika kipindi cha mpito, basi mifuko pamoja na kwamba imeunganishwa, lakini wanachama kwa sababu wametokana na mifuko yao ya awali waendelee kulipwa kwa kutumia kanuni zile ambazo walikuwa wanatumia katika mifuko yao. Kwa hiyo pamoja na kwamba mifuko imeunganishwa, lakini mpaka leo, waheshimiwa wabunge, mifuko hii imeendelea kuwalipa watu mafao kwa kutumia kanuni tofauti kutegemeana na mtumishi alitoka katika mfuko gani. Kwa hiyo serikali ilitoa fursa kufanya majadiliano zaidi ili kuona ni kanuni gani ambayo itakuwa na mwafaka kwa pande zote tatu, yani serikali, wafanyakazi pamoja na waajiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya serikali kutoa maelekezo hayo, wadau wa utatu wali ambao wanashirikisha serikali, wafanyakazi na vyama vya waajiri Walishiriki katika mazungumzo, na mazungumzo hayo kwa kweli hayakuwa mepesi kwa sababu ni negotiation, na tunafahamu kwamba kazi ya vyama vya wafanyakazi ni kutetea wafanyakazi wao. Kwa hiyo kwa kweli walikuwa wanavutia katika upande ambao wanaona kwa wafanyakazi wao kutakuwa na manufaa, lakini serikali pia kwa upande wake ilikuwa inaangalia uhalisia wa mapendekezo. Kwa hiyo majadiliano haya yamedumu kwa muda mrefu tangu mwaka 2019 na hatimaye tumefika katika makubaliano. Kwa hiyo tulianza tangu 2019 na tumeweza kupata kanuni ambayo sasa itaanza kutumika Julai 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni hii imepandisha sasa mafao ya mkupuo ambayo katika mwaka 2018 watumishi wote walikuwa wamewekewa mafao ya mkupuo ya asilimia 25. Kuanzia Julai sasa yamepandishwa kutoka asilimia 25 yatakuwa ni asilimia 33. Na wastani wa miaka ya kuishi unakuwa ni asilimia 12.5, na huu unatumika tu katika kukokotoa kiwango cha mafao, lakini kimsingi mstaafu analipwa pensheni kila mwezi katika kipindi chote cha uhai wake. Lakini pia kanuni itakuwa inatumia wastani wa mishahara ya miaka mitatu bora, ambayo mtu alikuwa na mshahara bora katika kipindi cha miaka mitatu ndani ya miaka 10 kabla ya kustaafu, na pensheni itakuwa ni asilimia 60 ya mafao ya mfanyakazi. Faida ya kanuni ambayo itaanza kutumika Julai 2022, kwanza inaongeza mkupuo kutoka asilimia 25 mpaka 33, kwa sababu kanuni ya mwaka 2018 ilikuwa imewaweka wafanyakazi wote kwenye asilimia 25. Baada ya mazungumzo, na kwa kweli vyama vya wafanyakazi vilisimama imara, vilitetea kwa nguvu zote hii asilimia 33, na serikali baada ya kuangalia mambo mengi ikakubaliana na hizo asilimia 33. Lakini pia malipo haya ya mkupuo yataongeza, yani haya malipo yatasababisha kiwango cha mkupuo kiongezeke kwa jumla ya wanachama 1,364,050, sawa na asilimia 81 ya wanachama wote. Kwa maana hiyo, waheshimiwa wabunge, kanuni hii ambayo inaenda kuanza kutumika Julai 1, 2022 inakwenda kuongeza mafao ya mkupuo kwa watumishi wote walioko katika mashirika ya umma. Watu wa TRA inawahusu, vyuo vikuu inawahusu, vyuo vya kati inawahusu, watu ambao TPA kule bandari inawahusu. Mashirika yote ya umma yalikuwa yanapata mkupuo wa asilimia 25, lakini serikali inakwenda kuongezea mafao yao yatakuwa asilimia 33. Lakini pia wafanyakazi ambao walikuwa katika mfuko wa PSPF na LAPF, pensheni yao ya mwezi inakwenda kuongezeka kwa sababu walikuwa wanapewa pensheni ya mwezi sawa na asilimia 50 ya mafao yao. Kwa hiyo pensheni yao ya mwezi inapanda kutoka asilimia 50 kwa mwezi hadi asilimia 67, na hao ni sawa na asilimia 19 ya wanachama wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, faida za kanuni hii pia itaweka uwiano wa mafao watumishi wote, iwe ni sekta binafsi, iwe ni sekta ya umma, iwe ni kwenye serikali kuu, kwenye mashirika ya umma, wote watapata mafao kwa kutumia kanuni inayofanana. Lakini pia itafanya mifuko iwe imara zaidi na kuwa endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe mifano zaidi sasa, nilinganishe kanuni zote tatu. Kwa hiyo ukiangalia mtumishi aliyestaafu akiwa na mshahara wa 1,540,000, mtumishi huyu, waheshimiwa wabunge, amechangia katika kwa miezi 440 na jumla ya michango yake ni 46,195,000. Waheshimiwa wabunge, mtu aliyechangia kiasi hicho cha fedha, sasa nimeweka kanuni zote tatu kwa pamoja ili muone utofauti, waheshimiwa wabunge. Atapata ukitumia ile kanuni ya asilimia 50 iliyokuwa inatumika na PSPF na LAPF, atapata mkupuo wa milioni 116 na pensheni ya mwezi itakuwa 600,407. Lakini kanuni sasa ambayo serikali imekuja nayo ni hiyo ya katikati, kwa sababu hii kanuni imetukutanisha katikati kutoka 50 kwenda 33 na kutoka 25 kwenda 33. Kanuni ya sasa Atapata mkupuo wa milioni 58. Bado mkupuo anaopata ni fedha nyingi kuliko zile ambazo yeye amechangia pamoja na kuchangiwa na mwajiri wake. Hiyo waheshimiwa wabunge, naomba tuiangalie vizuri. Lakini yule ambaye waheshimiwa wabunge mnaowakilisha vyuo vikuu, maprofesa walikuwa wakistaafu wanalalamika kwa sababu kanuni inayotumika kwao inawapa mkupuo wa milioni 44, pungufu hata ya kile ambacho yeye amechangia katika utumishi wake. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuwaongezea mafao yao yatakwenda kuwa mkupuo wa 58. Nikitoa mfano mwingine, mheshimiwa wabunge, mtumishi aliyestaafu akiwa na mshahara wa milioni 3,425,000 katika utumishi wake, hapa nimeweka tu mshahara wa kumalizia, ni dhahiri kwamba alianza na mshahara mdogo akawa anapanda anapanda, nimeweka tu mshahara ambao amestaafu nao. Kwa hiyo kwa kutumia kanuni ya zamani amechangia milioni 71, lakini analipwa mafao ya mkupuo ya milioni 241 na pensheni ya kila mwezi mpaka atakapofariki ya shilingi milioni 1,297,000. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hapa ndio nataka tufahamiane vizuri kwenye utofauti wa hizo kanuni. Sasa kanuni ya sasa ambayo itaanza kutumika kuanzia Julai, atalipwa mkupuo wa milioni 120. Bado ni zaidi ya kile alichokichangia, lakini angalau hata kama ukisema mtu kuna uwekezaji kunakuwa na uhalisia. Lakini yule wa vyuo vikuu, wa mashirika ya umma, wa sekta binafsi, kwa kikokotoo alichokuwa anakitumia, wao walikuwa wanapata mkupuo wa milioni 90. Kwa hiyo wakati mwenzake anachukua milioni 241, yeye anachukua milioni 90. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, ukiangalia asilimia 90 na asilimia 81 ya wanachama wa mifuko wako kwenye hili kundi la pili, hili kundi la tatu. Asilimia 81 ya wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii wako hapa kwenye kundi la mkupuo asilimia 25. Kwa hiyo serikali imeongezea, watapanda watafika mpaka mkupuo wa asilimia 33. Mfano wa mwisho kwa wale ambao wana mishahara mikubwa. Kwa hiyo kadri mshahara unavyokuwa mkubwa na mkupuo unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo huu ni mfano wa mtu ambaye amestaafu akiwa na mshahara wa milioni 4,700,000, alichangia kwa muda wa miezi 504 na jumla ya michango yake yote amechangia milioni 123. Akistaafu tu anapata mkupuo wa milioni 407 na atakuwa analipwa milioni 2,193,000 mpaka Mwenyezi Mungu atakapofanya hukumu yake. Lakini kwa kutumia kanuni ambayo tunaipendekeza, huyu aliyechangia milioni 123 ataondoka na mkupuo wa milioni 204 na atalipwa pensheni ya mwezi ya milioni 2,700,000. Utaona kwamba waheshimiwa wabunge, kwamba huyu wa juu alikuwa pensheni yake ni milioni 2,100,000. Kwa hiyo kanuni hii inaongeza pensheni ya mwezi ambayo mtumishi analipwa kutoka milioni 2,100,000 na kwenda milioni 2,700,000. Ndio maana nimesema kwamba wao wanaongezewa pensheni ya kila mwezi. Lakini kwa kutumia kikokotoo ambacho kilikuwa kinatumika na mashirika ya umma pamoja na sekta binafsi, fedha za mkupuo zitakuwa ni milioni 153. Kwa hiyo nafikiri waheshimiwa wabunge, kwa kutumia mifano hiyo mtakuwa mmepata picha halisi ya kanuni ambazo zilikuwa zinatumika. Zilikuwa ni mbili tofauti, wengine wanatumia 50, wengine wanatumia 25. Na hapa katikati ndipo ambapo serikali yenu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, baada ya kufanya majadiliano na vyama vya wafanyakazi, ikaona kwamba wafanyakazi wote wanafanya kazi sawa, wanapostaafu mazingira yao ni sawa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwalipa mafao kwa kutumia kanuni tofauti.